Mtazamaji wa J19 TV, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV, na kama kawaida tunasema tuongee michezo, na katika tuongee michezo leo tulizungumzia hili hapa na tulitazame habari hii hapa kutoka klabu ya Young Africans. Mshambuliaji wa kikosi cha Yanga Yakub Sagne huenda kesho ataanza kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union ya Tanga baada ya kukosekana uwanjani kwa muda. Nyota huyu raia wa Burkina Faso alikuwa nje ya uwanja akitibu maumivu yake ya mgongo ambaye aliyapata kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Hakuwa kwenye kikosi kilicholazimisha sare ya kufungana mabao 3-3 dhidi ya Kagera Sugar wala kile kilichoshinda bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Mkapa. Pia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya 32 bora kuwa sehemu ya kikosi hicho wakati Yanga ikishinda bao 1-0. Yupo na kikosi ambacho kipo Tanga kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union ambao alikuwa kwenye sehemu ya kikosi cha kwanza kilichoshinda mabao 3-0 uwanja wa Mkapa. Yanga ikiwa imecheza jumla ya mechi 21 na kufunga mabao 34, amehusika kwenye mabao 8 ambapo amefunga mabao 4 na ametoa jumla ya pasi 4 za mabao. Alifungua akaunti yake ya mabao mbele ya Coastal Union ya Juma Mgunda kwa pasi ya mshikaji wake Mukoko Tonombe. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa kurejea kwa nyota huyu ndani ya uwanja ni nguvu ya kikosi kuendelea kusaka ushindi. Amesema Yakubu naye hali yake ni njema, hivyo kurejea kwake ndani ya uwanja kunaongeza upana wa kikosi na hilo ni jambo jema kwa timu. Tusalie hapo hapo katika klabu ya Young Africans, tuongee michezo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Injinia Hersi Said amesema kuwa wana mipango mirefu na kocha mkuu wa timu hiyo Cedric Kaze, hivyo bado yupo ndani ya kikosi hicho. Hivi karibuni amekuwa na presha kubwa kwa Kaze kutajwa kuwa amepewa mechi kadhaa ili aweze kuchimbiwa kutokana na kuwa na mwenendo ambao hauridhishi. Taarifa zimekuwa zikielezwa kwamba mabosi wa Yanga wapo kwenye mpango wa kumfukuza Kaze kocha huyu ili waweze kuleta kocha mpya kwenye mechi za mzunguko wa pili baada ya kuongoza kwenye mechi 4 ambapo amekuwa na mwenendo wa kusuasua. Alianza kwa sare ya kufungana mabao 1-1 dhidi ya Tanzania Prison uwanja Nelson Mandela, sare ya kufungana mabao 1-1 dhidi ya Mbeya City na sare ya kufungana mabao 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Ameshinda bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar na bao 1-0 dhidi ya Ken Gold kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua 32 bora, na timu hiyo imetinga hatua ya 16 bora. Injinia ambaye mkurugenzi wa kampuni ya GSM, Injinia ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya GSM ambaye ni wadhamini wa klabu ya Yanga amesema Kaze yupo ndani ya Yanga kwa muda mrefu kwa kuwa ni mwalimu ambaye amewaamini na hakuna ambaye anafikiria kuachana naye. Amesema kuna timu nyingi duniani ambazo zimekuwa zikipata matokeo mabovu ikiwa pamoja na ile ya Liverpool ambayo inanolewa na kocha mkuu Jurgen Klopp. Hivyo kupata matokeo mabovu haina maana kwamba Klopp ni mbovu na timu yetu haijapata matokeo mabaya, haina matokeo mabovu kwa kuwa bado haijapoteza mechi yoyote ya ushindani, amesema. Kwa sasa timu ipo Tanga na kesho ina kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Coastal Union uwanja wa Mkwakwani Tanga. Mzunguko wa kwanza Yanga ilishinda mabao 3-0, hivyo kesho kila timu itakuwa inahitaji kuweka rekodi yake, Yanga kulinda na Coastal Union kutibua. Tuongee J19 TV, tuongee michezo na tunaenda moja kwa moja katika klabu ya Simba Sport. Kennedy Juma beki wa Simba amesema kuwa muda ambao amepewa kwenye muda wa mechi za kimataifa licha ya kutomaliza dakika 90 kwake ni somo na ndoto ambayo imetimia. Kennedy ambaye ni ingizo jipya ndani ya Simba aliibuka huku akitokea klabu ya Singida United. Ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa na timu yake imetinga hatua ya makundi. Mechi yake ya kwanza kimataifa ilikuwa dhidi ya AS Vita ya Kongo na ilishusha dakika 3 uwanjani, alinyanyuliwa kutoka benchi. Mchezo huo chini ya Didier Gomes ambaye ni kocha mkuu wa Simba, baada ya dakika 90 ubao ulisoma AS Vita 0-1 Simba, huku bao la ushindi lilifungwa na Chris Mugalu kwa mkwaju wa penati. Pia alikuwa sehemu ya kikosi kilichomaliza kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly ambapo alitumia dakika 4 kwa kuwa alianza benchi kwenye mchezo huo ambapo ni gumzo ndani ya bara la Afrika. Beki huyo amesema, nilijua kwamba siku moja ningecheza mashindano ya kimataifa baada ya kuwa ndani ya Simba. Hiyo ni ndoto yangu na imetimia kwa kweli. Nafurahi kuona inakuwa hivyo licha ya kwamba ni muda mfupi ambao ninatumia ndani ya uwanja kwenye mechi za kimataifa, hivyo kwangu ni vizuri kwani ninajenga uzoefu na ninazidi kuwa bora, amesema. Leo kikosi cha Simba kinatarajiwa kukwea pipa kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya mchezo wao wa kundi A dhidi ya Al Merrikh. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Machi 6. Kwa taarifa za kimichezo endelea kuitazama J19 TV, lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe ili kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Bonyeza kengele kuanza kupata notification kupitia J19 TV. Tuongee michezo.